Vijana wanajihangaikia, wana mitaji midogo midogo, unakuta duka limefungwa au biashara imefungwa, lakini ukiangalia kile kiduka au hicho kibiashara, yani hata mtaji hakina mtaji, ni chini hata ya milioni 4, milioni 3, ni chini ya milioni 3. Sasa tunafanya nini? Hizi tozo tozo, sijui ushuru kwa wajasiriamali, vijana ndio wanajiajiri kwa staili hiyo. Sasa tunataka mustakabali wa vijana ili vijana wajue kesho yao iliyo nini, iliyo bora. Unakuta kijana biashara ni ndogo, lakini anatozwa service levy. Service levy ya nini? Mimi nikishakuwa mbunge hiyo service levy itatoka. Mimi kwanza wananchi naomba kwamba wanipe kura zao zote. Wanipe kura zao zote wananchi. Kwamba niwe mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini. Kwa sababu nina ajenda na watu wa jimbo la Shinyanga mjini. Na mimi siwezi kupinga matokeo yoyote yale yatakayotolewa. Kwa sababu mimi naamini wananchi wamenielewa. Na kwa vile wamenielewa, basi naamini kwamba watanipa kura za ushindi. Waje wamalizie hasira zao kwa Mshandete ili awe mbunge wa Shinyanga mjini. Kwa sababu hebu ningependa tu ni washauri wa Tanzania na wana Shinyanga kwa ujumla. Kwa nini hivi likiwekwa jiwe halafu jiwe linapita hivi, wewe Mtanzania unapata nini? Hebu tujikomboe. Mimi nafikiri kwamba tunahitaji azimio la Arusha jingine jipya katika mazingira haya ya sasa ya utandawazi na uwekezaji, ili kutuweka sawa kisaikolojia, kwa sababu haiwezekani tunashangilia kwamba CCM wameweka mawe au jiwe lakini linapita na bado tunashangilia. Tumeathirika kisaikolojia. Hebu tujipange kisaikolojia, kwa sababu hata azimio lile la Arusha la kwanza ambalo alileta Mwalimu Nyerere ilikuwa ni kutuweka sawa kisaikolojia, kwamba baada ya kutoka kwenye ukoloni akatuweka sawa kisaikolojia ya Mwalimu Nyerere kwamba kwa sababu kuna wengine walikuwa wanaamini bado wanaamini katika kutawaliwa. Sasa hatuwezi kuingia kujenga nchi upya huku watu wana mawazo ya kuendelea kutawaliwa, wengine wanaamini katika kutawaliwa. Sasa ndio maana Mwalimu Nyerere alileta azimio la Arusha ili kutuweka sawa kisaikolojia. Sasa baada ya kuingia kwenye utandawazi na uwekezaji tumeathirika sana kisaikolojia. Tunafurahia jiwe limewekwa. Tunafurahia kwamba linachaguliwa jiwe. Mtu ambaye hana ajenda tunafurahia kabisa. Chagueni watu wenye ajenda. Mshandete ana ajenda wa chama cha wananchi CUF, na viongozi na wagombea wengine wa CUF wana ajenda. Nimesema sasa hivi mnataka mjikomboeje? Ndio maana nasema kwamba tunahitaji azimio la Arusha la pili la kuwaweka watu wa Tanzania sawa kisaikolojia katika haya mazingira mapya ya uwekezaji na utandawazi, kwa sababu uwekezaji umewafanya Watanzania wao watazamaji katika nchi yao. Nchi inajengwa na wawekezaji, wao ni watazamaji, ambapo nchi lazima ijengwe na mwananchi mwenyewe. Sasa hii ni athari mbaya sana ya kisaikolojia, inatuathiri na uchawa hapo hapo ndio unaletwa na hizi athari za kisaikolojia. Uchawa ni athari za kisaikolojia, kumsifia mtu mmoja kwamba yeye ndio yeye, kwamba hela zote za kwake, maji ameleta yeye, mpaka choo ameleta yeye. Hizi ni athari za kisaikolojia ambazo katika kipindi hiki cha uchaguzi huu tuondokane nazo. Hatuna muda na hatuna nafasi nyingine ya kuondokana na athari kama hizi za kisaikolojia zilizotupata Taifa letu ni sasa hivi.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.